Tulimwage.
Bwana, tukukaribishe mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV kama ilivyoda kwetu. Basi leo tuko na yule nguli kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, na si mwingine bali huyu hapa ni Juma
Siku ya kwanza kukutana naye alikuja kwetu usiku, alikuta nimechoka, nimekula kodi usiku. Walikuwa kama wanne hivi ndani ya gari aina ya Chesa, amejaa ngova utazana jana yake walikesha. Akaja mshikaji wangu moja kutoka kwenye ile ile gari, akaja moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa geto.
Nature. Ni mzaliwa jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road. Amezaliwa mwaka 1980 na kana kwamba jina lake halisi ni Juma Kasim Ali. Anasema kwamba kabla ya kufikiria kuwa mwanamuziki alikuwa ni mchezaji mzuri wa soka katika timu za Uswahilini almaarufu kama Chandimu. Anaeleza kwamba pamoja na kucheza soka katika timu ndogo ndogo, wakati huo akisoma katika shule ya msingi Kurasini, alikuwa akiwaza kwamba kipaji hicho hapo cha soka ndicho ambacho kingeweza kumtoa na kumsaidia maishani. Anabainisha kwamba alisoma katika shule ya msingi kwa shida sana mara baada tu kumaliza kuchaguliwa, mara baada tu kumaliza elimu yake ya msingi ya kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari, ambako elimu ya kibongobongo bila kuwa na mpango maalumu ama mpango mbadala wa masomo ya ziada tukimaanisha tuition, ni vigumu sana kuweza kufaulu, ambako wenzangu walikuwa na uwezo waliweza kusonga mbele, ambako mimi nilishia hapo. Anaendelea kusema Juma Nature, ambako kutokana na familia yake kutokuwa na uwezo wa kumsomesha binafsi, alikuwa na moyo wa kusoma na aliazimia kufanya kila analoweza ili aweze kujiunga na masomo ya sekondari, ambako mwaka unaofuata ikiwa ni pamoja na kuzunguka majalalani kuweza kusaka vyuma chakavu mara baada tu ya kusota nyumbani kwa mwaka mmoja baada ya kumaliza elimu ya msingi. Juma Nature anasema kwamba nilikuwa nikiishi Uswahilini. Biashara ya kwanza wakati ule kwa watoto kama mimi ilikuwa ni kuuza vyuma chakavu, hivyo ilikuwa basi nikiguna njia kuweza kutafuta malighafi hiyo hapo na kuweza kuuza, ambako lengo langu ilikuwa ni kuweza kutafuta ada, ambako kazi ya kusaka vyuma chakavu majalalani haikuweza kutosheleza kuweza kukusanya hiyo ada, bali nilibidi nijiongeze katika upasuaji wa mawe mara baada katika maeneo ya Kurasini ambako niliweza kusukuma mikokoteni ya maji ya mizigo, kuweza kucheza kamali, kukota mkaa na kuweza kuuza vitumbua, ambako mpaka nikafanikiwa kupata ada na kuendelea na masomo ya sekondari. Mara baada tu kukusanya fedha hizo hapo nilipata nafasi nikaweza kupata mara baada tu kukusanya fedha hizo niliweza kupata fedha ya kuanzia na kuweza basi kulipa shule binafsi iliyotoka maeneo ambayo ilikuwa maeneo ya Temeke, na kupenda basi kuweza kuitaja hiyo shule, ambako anaendelea kusema kwamba alisoma huku akiendelea kufanya kazi hizo ili kuweza kujikimu katika mahitaji mbalimbali ya shule, ikiwamo kuweza kulipa mitihani ya kila wiki, kununua madaftari, vitabu na vifaa vingine vya shuleni hapo. Ambako Juma Nature anasema kwamba alipofika kidato cha tatu ndipo aliweza kupata hisia za kupenda mziki, ambako yeye na marafiki zake kadhaa wa shuleni hapo walikuwa wakiendelea katika kumbi, walikuwa wakienda basi katika kumbi za starehe na kukutana na vijana walioko na kuweza basi kukutana vijana ambao walikuwa wakiimba katika shule mbalimbali, ambako miaka hiyo ya 90 wakiwa shuleni kulikuwa na mpango maalum wa uimbaji wa muziki kuweza kutoka mashuleni, ambako aliweza kupelekwa katika semina ili kuweza kuhakikisha kujiunga, ili kuhakikisha basi kuweza kujikinga na maradhi ya ukimwi, ambako pamoja na matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Nature na wenzake walikuwa wakifanya uhamasishaji katika ukumbi wa Amana Center uliopo Ilala pamoja na ukumbi wa Ruaha Galaxy uliopo Kimara, ambako ndipo alianza kutunga mistari ulioainisha na kile alichokuwa akifundishwa na kuweza kuimba peke yake akijikumbushia, ambako Juma Nature anasema kwamba hapo nilihisi kuna kitu kipo ndani yangu kuhusiana na swala zima la mziki, ambako sasa hisia hizo za kitu hicho ndicho ambacho ziliweza kumfanya akawashawishi vijana wenzake watatu kuweza kuanzisha kikundi kilichokuwa kikijulikana kwa jina la For Skills Gangster FSA FSG, ambako kiongozi wake alikuwa ni yeye akitumia jina la Nature Man, ambako wenzake wengine katika kundi hilo alikuwa ni Mark to B, Prince pamoja na Dola, ambako kuna watu walikuwa wanakwaza wakati wa na majirani kwamba mziki ni uhuni, ambako mimi ninaweza kupotea. Nyumbani moto ulikuwa unawaka kila naporudi, hivyo basi nikiwa njiani nilikuwa napanga maneno ya kuweza maneno ya kuweza kumweleza mama yangu. Kilikuwa basi kinawaka sana, hata chakula niliweza kunyimwa, ambako Juma Nature anaendelea kusema. Juma Nature anasema kwamba anaeleza kwamba akiwa katika kundi hilo aliweza kupata changamoto nyingi ikiwamo kutembea kwa miguu kwa umbali mrefu kuweza basi kutafuta show za kuimba ili basi watambulike. Juma Nature anasema kwamba tuliwahi kutembea kutoka Posta hadi Kimara, ambako mara ya kwanza tulisikia kuna show ya jamaa fulani kutoka Kurasini hadi Posta, kumbe hatukusikia vizuri, ilikuwa ni Kimara na tukalazimika kutembea hadi Kimara kwa miguu, ambako anasema mwaka 1999 aliweza kuingia studio ilikuwa chini ya mtayarishaji Enrico, ilikuwa ikiitwa Sounds Cross, ambayo ilikuwa ikiitwa Sounds Crazy Stars, na kurekodi wimbo wa kwanza uliopewa jina la Jambo Hili ni Batili, ambako nieleza kwamba mistari ya nyimbo huo yalikuwa akilenga kupiga vita matumizi ya madawa ambayo kwa wakati huo hapo alikuwa ameshaweza kushamili, akibainisha kwamba wimbo huo ulifanikiwa kusikika katika kituo cha Radio 1, akieleza kwamba kabla ya kuweza kupeleka studio, kwa kuwa yeye ni kiongozi, alilazimika basi kuweza kurudi mtaani kuweza kuokota vyuma chakavu ili kuweza kupata pesa za kununulia kanda ya kurekodi wimbo huo na kusambaza studio, ambako anafafanua kwamba aliweza kuchukua mwezi mzima kuweza kutafuta shilingi 3,000 za kununulia kanda tupu, ambako sikujua kwamba mimi ni kiongozi wa kundi, nilikuwa nao katika kundi hawakuwa na uzoefu wa kuweza kuokota chuma chakavu kama mimi. Nilazimika kuweza kuokota kwa ambako nilazimika kuweza kuokota kwa kazi mbili, ambako ilikuwa ni ada na kuweza kununulia kanda, ambako anasema kama ilivyo maisha uswahilini, majirani na watu ambao wanawafahamu walimuona kama chizi na kusema kwamba maneno ya kejeli, wakimchukulia kwamba ni mwizi, mtukutu, mvuta bangi na mambo yanayofanana na hivyo na mambo ambayo yanafanana na hayo, ingawa kiukweli anadai kwamba hakuwa na sifa hizo hata moja, kutokana na kwamba kimuziki kulikuwa na ambapo akili yangu yote kwa wakati huo, hata nilipoweza kuambiwa kwamba kuna show Kibaha bila kualikwa na kuhisi kwamba anaweza kupata nafasi ya kuimba hata wimbo wangu mmoja, ningeenda bila kujali kuna kama nina nauli ama sina. Hakuna mtu hata mmoja wa familia yetu ambaye ningeweza kumwambia nipe nauli niende huko mbali ambako wote walikuwa wanaona ni uhuni pamoja na upuuzi. Mara baada tu kumaliza shule na kusota mara baada tu kumaliza shule na kuweza kusota mtaani, hatimaye Nature alifanikiwa kujiunga na kundi la wanaume TMK, na mara baada tu ya kutoka na albamu ya Ugali ambayo ndio haswa iliweza kuvunja rekodi na kumfanya Nature asahau umasikini. Hata hivyo, kundi hili kutokana na migogoro ilikuwa ndani yao halikudumu sana, liliweza kuvunjika na kuunda kundi jingine la wanaume halisi ambako kiongozi wake alikuwa ni Juma Nature mwenyewe. Watu wengi walikuwa hawajui ukweli kwamba mimi ndiye nilimfanya Mkubwa Fella awe manager, maana Mkubwa Fella ndio alikuwa rafiki yangu kwa kipindi hicho na ndio alikuwa na gari. Kwa hiyo nilikuwa namuomba niweze kunipeleka studio kwa Majani, ambako kule ukweli alinipeleka, lakini mwisho wa siku Majani akanishauri kwa nini huyo jamaa asiwe kama manager, kwani kwa maana kila sehemu upo naye anaonekana ni mtu poa sana. Mara baada ya kuweza kusikia mawazo hayo, nikamwambia kwamba Mkubwa Fella, na yeye hakukataa, akasema sawa, ndio ambako tukaweza kufanya kazi na kumfundisha afanye nini ili mambo yaende, ambako mwisho wa siku ndipo tulipofikia pale TMK ambako kundi lilikuwa ni kubwa sana. Nature aliweza kufunga ndoa mara baada ya tu mafanikio makubwa katika mziki wake, lakini kabla ya hapo alikuwa na mahusiano na msichana wa Bongo, msanii ambaye ana misemo sana mitatu. Juma ndiye alikuwa ni msanii ana misemo Juma ndiye alikuwa ni msanii ambaye ana misemo sana kama mitatu, ambako alikuwa ni msemaji mkubwa sana, ambako nyimbo ilikuwa ni kubwa sana mara baada ya kutoka TMK. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
I know, bro. You look fucking bro. Like I had cat eyes, dog. You're fucking. It's day three, fucking took a hike, bro.
Tatu bila, tatu bila, tatu bila, wamebana wameachia.
I don't know where the fuck they went, man. I really don't know what I was I was carrying my helmet. It was on.
Yeah.
I looked at it. Next thing I know, they went.
Oh!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Di vipi? Swali, naona kuna mwanao hapo. Mshikaji wako. Anaitwa nani? Mshikaji wako anaitwa nani huyo?
Never, never.